Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema mwaka huu watoto wote watakaohitimu darasa la saba kwenda kidato cha kwanza mwakani, katika matokeo ya ufaulu wao hakutakuwa na chaguo la pili, yaani second selection, ambapo amewataka watendaji wote kuhakikisha kunakuwa na utoshelevu wa vyumba vya madarasa na madawati. Michael Msilo na taarifa zaidi.
Waziri Ummy ametoa taarifa hiyo jijini Dodoma katika kilele cha maadhimisho ya miaka 40 ya shirika la World Vision Tanzania, ambapo amehimiza wadau mbalimbali kuungana na serikali katika kumaliza changamoto zinazoikabili sekta ya elimu hapa nchini.
Kuwa na second selection. Watoto wote wanaofaulu kidato cha kwanza tunataka wote waanze, kwa sababu wanakaa mpaka mwezi wa tatu, wenzao watakuwa wameshaanza, wamepitwa sana. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba World Vision is ready to collaborate with the government of Tanzania. Nitoe wito pia kwa wadau wengine. Kwa hiyo nashukuru, let us work together and then we can appeal to the public kwamba tunashukuru kwanza Rais Samia, tumepata fedha kutokana na tozo. Tozo zimetusaidia, tumepata madarasa 560 ya sekondari, lakini waziri wa fedha jana amesema atatuongeza madarasa kama zaidi ya 1500. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukapunguza hili tatizo.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Hamisi Mkanachi amesema kwa mkoa wa Dodoma umenufaika kwa kiwango kikubwa na miradi ya World Vision.
Kama ni uhitaji, nafikiri leo umeongezeka zaidi. Na ukiangalia projections zinaonyesha kwamba wanakusudia kuwahudumia watoto wenye mazingira hatarishi takriban milioni 15, milioni 16 hivi. Hili ni jambo ambalo lazima tuwapongeze sana wenzetu wa World Vision. Sisi kama serikali na kama mkoa, kwa kuanzia, tunakuahidini kwamba tutakupeni mashirikiano makubwa kabisa. Sisi kama serikali na mkoa, ushirikiano wetu sio wa kujadiliwa, ni wa 100%.
Awali akizungumzia miradi inayotekelezwa na shirika la World Vision Tanzania, mkurugenzi wa shirika hilo Bwana Gilbert Kamanga amesema
Is in terms of projects which World Vision runs, but also because of the employment which World Vision has given to people.
Hiyo ni sehemu ya programu mbalimbali za maendeleo na miradi iliyofanyika, lakini pia kwa ajira mbalimbali zilizotolewa kwa watu mbalimbali.
Kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.